Sasa mpaka kufikia mwaka 72, 1972, filamu zilikuwa na kaseti ni jambo la kawaida kabisa. Maanake inafikia mahala sasa hivi katika jamii zetu, ukiwa unashangazwa na vitu vile unaitwa kuwa mshamba wewe. Maanake vitu vya kawaida kiasi kwamba asiyejua ndo mshamba. Sasa ushamba huu ambao unapendwa na Uislamu, mimi nadhani ni ushamba mzuri sana. Lakini ndiko tunakoelekea na tunakwenda kwa kasi sana. Kwa hivyo kabla ya miaka ya 60 blue movies zilikuwa zinajulikana, au ilijulikana movie moja kwa jina hilo, ikasaundi katika picha zote kwa jina hilo, kwa sababu zilikuwa zikirekodiwa katika maeneo ya kiza. Kwa hivyo picha inaonekana kama ya blue kidogo. Kwa hiyo na zenyewe zikaitwa jina hilo. Takwimu za WHO ambayo ni shirika la afya duniani, katika athari zinaonyesha kwamba Uingereza tu asilimia 39 ya mabinti wa Uingereza wanashiriki ngono wakiwa chini ya umri wa mtu mzima. Mtu mzima kisheria duniani ima miaka 16 au 18, inategemea nchi na nchi. Na nchi nyingi zinahesabu miaka 18. Na tumewahi kusoma hapa kwamba Uislamu hautizami umri, unatizama maumbile. Na hiyo ndo tofauti. Na tukasema hata siku mpya inaingia kutokana na mabadiliko ya kimaumbile, kwamba kiza kinaingia, mwanga unatoweka, tunasema siku mpya. Lakini wao wenye vipimo vile wanasema kwa WHO ambao ni shirika la kimataifa lenye kuaminika, linasema asilimia 39 ya mabinti wa Uingereza wenye umri chini ya umri wa utu uzima kisheria wanashiriki vitendo vya ngono, jimai. Hiyo ni Uingereza. Lakini kwa Ulaya nzima, Ulaya yote asilimia 34 wanashiriki. Haya ni matokeo ya nini? Ya sexual liberation, uhuru wa kijinsia, kwamba huyu ni kiumbe na ana hisia. Na haya mambo yametengenezwa na wataalamu kwa hakika. Sigmund Freud, huyu bwana huyu mwanasaikolojia maarufu, yeye imani yake ni kwamba nguvu za kijinsia za ngono kwa binadamu ndiyo nguvu kubwa kuliko zote. Na anasema hivi, jitihada zozote za kuzuia nguvu hizo huleta maradhi ya kisaikolojia. Maana yake nini?